Tutashinda hii vita. Malgré balkanisation wanapanga. Mimi niliambia bamoya balkanisation ile kakua, maanake ni vita ya miaka 100 naenda ku Est, lakini tutaishinda sisi watoto wa Est. Niwaambie historia moya. Mimi mko napigana hii vita nililajashuaga na Mungala major wakati ya RCD Goma. Huko major anaambiaga kama sisi watoto wa Est hatujajipangia arme yetu wala tukuwa na bagenerale ba autochtone bakwetu benye abiko corrompus, Est yaingie mu amani. Mimi ule general ule major aliniambiaka alikuwa wa brigade ya Colonel Musala. Kama unamjua Colonel mwako anatoa Musala, alitumika Nord Kivu na Sud Kivu. Ndio maana alipatiaga hii testament ngali mu deuxième secondaire. Ule major kwa rafiki yangu sana. Na tulikuwa naomba naye kwa kanisa mwanzo, sema ni kanisa gani? Ule majoro ndio aliniambiaga wazi, alituambiaga kwetu kunyumba, akasema kama myakuwa na bagenerale bazaliwa kwenu, bachunge maprovince zenyu, tena basikuwa batu bakuwa corrompus, hamutapataga amani. Jusi Bangala tunakuya ku Est kufanya commerce, kwetu tuko ba maskini, hatukusage pesa mu Equateur, pesa ziko nguvu kupata, kuna richesse. Mimi tutuma ku Est tunakuya kumission kutafuta pesa, hatukuya kuchunga sécurité ya nchi. Mimi kama mzalendo patriote niliachiwaga testament hiyo na Bangala, na niko naviona kweli wako natufanya ku Est. Ndio maana ninasusia kuhamasisha ya kumobiliser bazalendo bote ba Est, Sud Kivu, Nord Kivu, Ituri, tukue kwanza bamoya, tuache ubaguzi wa kusema huyu ni Munande, huyu ni Mufuliru, huyu ni Mubembe, huyu ni Mulendo. Wowote mwenye hapendi bulongo ya Kongo kwenda, tuwe kimoya. Kisha kuwa kimoya, tutafuta ba représentants betu politique, ba politiciens benye bako na souci ya bulongo. Bulongo ndugu yangu ni mali kubwa yenye mjuu bakongomani. Tutafute bulongo yetu siende fasi. Kisha tukishajua souci ya bulongo, tutafute ba représentants ba bazalendo banaweza tuingia mapolitiki babalisoma bako muna bazarau kuma media, lakini bako capable kubatetea mwinchi ya ulimwengu mzima. Kiingereza bako nacho, Kifaransa bako nacho, Kialema bako nacho, kila lugha inasemeka kwa dunia leo wazalendo bako nazo. Sasa mnaogopa nini kuunga na nyie chama chenyu na president kama vile M23 iliunga? Leo tuna bahati ya kupata base arrière Burundi. Burundi ko tayari kutuunga mkono kusudi tukomboe Est. Mungu mnabusingizi mnazambazwa na Kinshasa. Bien sûr Kinshasa kuna vimwa vizuri nafanya vibaya wenye haifanyi sababu inakiungwa na Umoja wa Mataifa. ONU ndio na oblige Kinshasa kufanya hivi. ONU ndio nasukuma Tshisekedi kufanya hivi. Sasa sisi tukue armée révolutionnaire populaire haidépendre na gouvernement, haidépendre na manyanga ya communauté internationale. Tutafute na sisi zile pays révolutionnaire mondiale zinapinga Amerika, zinapinga Ufaransa, na sisi ndio zitunge mkono, kama vile gisi Taliban, Wataliban walikomboa nchi yao. Wale wa Taliban walivamiwa na Waamerika na Wafaransa wakawapiga mule mwa Afghanistan, walikimbia. Wakati walikimbia wakwenda kuikala kimya, walipanga bupya, walirudia, walipiga wale wa gouvernement ya Amerika mwa Afghanistan, mpaka gisi mulisikia wamama waliwakimbizia Uingereza, ndio wale walitaka letwa Rwanda kwa Kagame. Ni gouvernement walikimbizaga mwa Afghanistan. Wale wataliba waliendaka kimbilia manchi za Iraq, wakakimbilia ma Arabie Saoudite, wakajiunga bupya, walikuwa wakarebere pei yao na ilikwisha nyang'anywa. Ndio gisi na sisi tungali na fursa ya kuokoa Est ya Kongo, sababu hayakamatwa totalité. Mzalendo uliosimama bila kudéfendre patrie, usichoke, bado vita ngali kubwa. Hii ni muda wa kugeuza figure politique, sababu na watoto wa mwingine wanakuwa mkuzisha mwingine wa Kinshasa. Tuachane wale wa député malheureux, sababu hakuna député kana honja ni sasa kutere, hakuna député bako naua kutere pasipokuwa wewe mzalendo una défendre ule député, na asubuhi anashuka kumba presse kwa kukuhusisha. Tuungane sasa, muda tulamuke.
Réveillez-vous les chers compatriotes wazalendo, tulamuke tupiganie ardhi yetu sasa. Hata Tshisekedi alete oda kama haiko ya kuchunga nchi, pinga yeye. Hata chef d'état major gani alete oda sio kwa ya kuchunga nchi, pinga yeye, mpaka tudefekte adui. Munasikia déjà Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, bya Mungu bako Qatar. Kule Qatar ndio kuko marché kubwa ya matière. Ndio maana mujipange vizuri retour yabo, morale takuwa kwa batu yabo. Hatujue maongezi tatoke monini. Sababu tatoka hata masapoti ya kuwasapoti kusudi wapiga wanyang'anyi ile mamine minière yote. Ndio maana tushimame imara kwa kupinga ile. Kizuri ya Tshisekedi kanapigania développement ya nchi. Nchi yetu haitemu développement. Lakini bazungu wanaona watakapokubali développement mu miaka 5 Kongo itakuwa paradiso. Na ile paradiso wapendi watu mwingine waikule. Wanapenda heri batumishi yabo ambao ni mapays d'Afrique voisin zikuye zituangamize kusudi ndio batumikishe kwa kuiba mali ya nchi bila kutupatia uzuri wa nchi yetu. Mungu aliyetupatia nchi yetu ile atatusaidia kukomboa. Wazalendo msichoke, wazalendo msilale, tutashinda vita ile. Vipande vishuke, tutaishinda. Tunashukuru vile aliyeleta mtandao wa social media, sababu na teknolojia ya kompyuta za masimu zinapana habari haraka kwenye watu wahusika wako. Asante. Vive le Congo, vive Mzalendo.